Mheshimiwa Janejelly Ntate, ajiandae Mheshimiwa Nahodha.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi, nami nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kunijalia afya njema na niwatakie wote heri ya Idi. Lakini nianze na Zaburi 71:22. Daudi alivyotendewa mema na kufurahi, akasema nitakushukuru kwa kinanda, e Mungu wangu, kwa kweli yako ulionitendea. Mimi naomba nianze kwa kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, mama. Ingawa kuna watu wanatuzuia tusimuite mama, mimi nitaita mama asubuhi, mchana na jioni kwa mambo aliyoyafanya. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni bajeti ya kwanza toka tuwe na tume ya mipango, lakini ni bajeti kwa mara ya kwanza kwenye vipaumbele vyake vya serikali watumishi wamekuwa kipaumbele, kwamba mtawajengea uwezo, mtaangalia maslahi yao. Mungu awabariki sana. Lakini washukuru baraza la mawaziri kwa sababu nyie ndo wakina Mikaya wa kumwambia Mheshimiwa Rais ukweli. Na kwenye hili la watumishi tunajua mmemshauri kwa ukweli mpaka akaja na maslahi ya watumishi ambayo naenda kuyasema. Lakini kupongeze Naibu Spika na Mheshimiwa Spika, mliachilia wabunge wakajadili masuala ya watumishi kwa uwazi bila kuwekewa mipaka. Mungu awabariki sana. Mimi nijikite ibara ya 56 ya bajeti ya Waziri wa Fedha. Mheshimiwa Spika, si jambo dogo serikali kuhamia kutumia bilioni 98.6 kulipa malimbikizo ya watumishi. Linataka utashi, linataka kuacha shughuli zingine zisimame, mambo ya watumishi yafanyike. Lakini imetumika bilioni 160.4 kulipa upandishwaji wa vyeo vya watumishi 126,814. Si jambo dogo. Na washukuruni sana baraza la mawaziri, bila utashi wenu haya yasingefanyika. Lakini jambo ambalo mmekuja mmefanya jambo la kiimani, jambo la kimungu, kurejesha kikokotoo. Wapo wanao kubwa ukipewa wewe utashukuru. Mimi nawashukuru sana kwa hili mlilolifanya. Angalau mmekuja na 40%, pamoja na kwamba watumishi walikuwa wanalilia 50, lakini hamkuacha hivi hivi, mkaja na 40. Tunajua huko mbele inapoenda 50 itarudi. Lakini mlichofurahisha zaidi na kutumia ubinadamu kusema hata wale ambao walikuwa wamepunjwa basi waende wafanyiwe kikokotozi upya, wapewe haki yao. Mungu awabariki sana, awabariki sana sana. Huko mitaani ni habari ya mjini, anayevuma saizi ni Mama Samia na 40%. Mungu awabariki sana. Wapo watabeza, wapo ambao wataona kidogo. Kule ninapotoka Kagera wana msemo, wanasema nata basa gaya, yaani hata ambaye hawezi kufanya, ukifanya atadharau tu, atabeza. Lakini kuna ambao walishatufundisha watumishi twende tugome, lakini wao wanavyofanya hawakugoma, walikaa mezani kwa maliziano. Kwa hiyo hata vyama vya wafanyikazi vimekaa kwa maliziano mezani na serikali na imewasikiliza na imefanya. Kwa hiyo serikali ya Mama Samia ni sikivu sana, ni mnyenyekevu sana, ni mwenye upendo sana, na ameonyesha yeye ni mama, na tutaendelea kumuita sikukuu ya Idi. Wanasema wako tayari, ingawa wanaambiwa wao sio wanasiasa, lakini wana haki ya kumchagua rais wamtakaye. Kwa kura za watumishi wa Tanzania ni za Rais Samia, hazina mwingine, hazina mwingine, ni za Dr. Samia Suluhu Hassan. Niwapongeze sana kwa hili mlilofanya. Muendelee kufanya na muendelee kuwa wakina Mikaya baraza la mawaziri. Pale mnapoona ni pa kushauri ukweli, shaurini ukweli na msaidieni mama ili jambo lifike. Lakini sasa nirudi kwenye kushauri ukusanyaji wa kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii Mheshimiwa Waziri wa Fedha anapojivunia pa kupata kodi na mapato ni kwa mishahara ya watumishi. Lakini tunaweza tukawa tunajivunia kwa sababu tuliweka mfumo. Kama wote tungekuwa tunapewa hela mkononi kwenda kulipa wenyewe kodi, hakuna ambaye angelipa. Hakuna ambaye angevolunteer kwenda kulipa. Lakini kwa sababu mmeweka mfumo, inakatwa moja kwa moja inaingia huko serikalini, 100% kila mtumishi lazima atalipa kodi. Lakini mliposumbuka na kodi ya majengo mkaamua kuiweka kwenye ruku. Kwa hiyo hata ukijizungusha uzunguke uende wapi uende wapi, unapoweka hela kulipa ruku lazima kodi ya majengo utailipa. Lakini hata kodi zingine za serikali tumeona tukizikusanya kwa GPG, hakuna ambapo tunapokutana na kulipa keshi. Kwa hiyo nazo zinakusanya. Sasa mimi ni kushauri Mheshimiwa Waziri, hizi EDF mashine kwenye maduka tutoe elimu kwa wanunua bidhaa. Anapoenda kununua bidhaa ahakikishe vinaingizwa kwenye ile mashine, alafu muunde mfumo ambao hiyo hela ya VAT itaenda moja kwa moja TRA bila kukaa na wafanyabiashara kuikusanya na kuileta kwenu. Ndo kinacholeta tatizo hapa. Tunafungiana maduka na tunalalamika kwamba tumefungiwa maduka hatujalipa kodi, kumbe ni kwa sababu hela imechanganyika na ya kwetu hatuwezi kuileta. Mtafute mfumo ambao unaweza kurahisisha kuikusanya hiyo kodi bila kupitia kwa wafanyabiashara, itasaidia sana. Lakini Mheshimiwa Spika, niongelee swala lingine. Swala lingine ni kwa ukusanyaji wa mapato ya serikali. Kuna mapato yanayopotea ambayo hatujayaona. Tujaribu kuangalia haya mapato yanayopotea. Kuna misamaha ya kodi, tuiangalie. Kamati wamesema hapa misamaha ya kodi, mweke mashine ya kuweza kuangalia hawa mnaowapa misamaha ya kodi, ni kweli misamaha ya kodi inatumika kweli au ni kichaka cha kuchukua kodi za serikali? Kwa hiyo nalo mweke mfumo wa kuweza kuwasimamia hawa ambao wanapata misamaha, ni misamaha ya kweli. Maana tumeona kuna taasisi zingine wanaomba misamaha ya kodi saa zingine kupitia kwenye taasisi za dini, lakini wao sio taasisi ya dini, ila wamechukua ule mwavuli. Kwa hiyo nalo tuliangalie vizuri hapa, kuna kodi za serikali zinapotea, kuna kodi za serikali zinapotea sana. Lakini tumeenda kwenye mifumo mpya ya kitumishi, ni waombe mkaliangalie vizuri. Kabla ya mfumo kuanza, kuna watumishi ambao walishafikia wapandishwe. Sasa hii mfumo ulioanzishwa na management ya utumishi wa umma umewatoa nje, kwa sababu wengine wako mashuleni hawawezi kuingia kwenye ule mfumo kujaza sifa zao na kazi zao wanazofanya. Sasa ili viendane sawa na kikokotoo hiki, viendane sawa na hivi vingine mlivyofanya, tuliangalie tuwape promotion zao, ili basi haya mambo ya maslahi yaweze kwenda yote sawa. Lakini nini kilitufikisha huko? Naomba mwende muangalie vizuri uwekezaji wa mifuko yetu hii ya jamii. Leo hii Mheshimiwa Spika, ukipita barabara ya kwenda Kigamboni, kuna nyumba ukiziangalia pale mgeni nani utalia machozi. Ni za mfuko wa NSSF. Zimekuwa mapagara, zimekuwa mapango, hazitumiki, lakini hiyo ni hela ya watumishi iko pale imelala. Waombe mkaliangalie vizuri. Kabla ya mfumo kuanza, kuna watumishi ambao walishafikia wapandishwe. Sasa hii mfumo ulioanzishwa na management ya utumishi wa umma umewatoa nje, kwa sababu wengine wako mashuleni hawawezi kuingia kwenye ule mfumo kujaza sifa zao na kazi zao wanazofanya. Sasa ili viendane sawa na kikokotoo hiki, viendane sawa na hivi vingine mlivyofanya, tuliangalie tuwape promotion zao, ili basi haya mambo ya maslahi yaweze kwenda yote sawa. Lakini nini kilitufikisha huko?
Naomba mwende muangalie vizuri uwekezaji wa mifuko yetu hii ya jamii. Leo hii Mheshimiwa Spika, ukipita barabara ya kwenda Kigamboni, kuna nyumba ukiziangalia pale mgeni nani utalia machozi. Ni za mfuko wa NSSF. Zimekuwa mapagara, zimekuwa mapango, hazitumiki, lakini hiyo ni hela ya watumishi iko pale imelala. Kwa hiyo tuangalie tunapoenda kwenye kuwekeza, na Mheshimiwa Rais mama yetu juzi naye alilisemea, tuangalie mifuko yetu inawekeza wapi. Na hii mifuko zamani ilikuwa inaangaliwa na Wizara ya Fedha kwa sababu hizi ni funds. Mimi nadhani serikali mjaribu namna ya kuangalia, Wizara ya Fedha msimamie hii mifuko. Mkiisimamia nyie, kwa sababu ndo wasimamiaji wa mapato na matumizi ya nchi hii, hawataweza kuwekeza namna wanavyowekeza. Kuna vitu vingine tunawekeza vinakuwa ni vikubwa zaidi, vinaleta gharama zaidi ya faida ambayo inaingia, na matokeo ni haya ya mifuko kutaka kufa na watumishi kupunjwa vikokotoo vyao. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naunga hoja mkono na ninaendelea kusema asante sana kwa mlichofanya kwa watumishi wa Tanzania.